Leo ni siku ya mwisho ya makubaliano ya kusitisha vita kati ya Israel na kundi la Hamas. Makubaliano hayo yanayofikia ukingoni wakati pande hizo mbili zikitarajia kubadilishana mateka na wafungwa hapo baadaye. Kwa upande wake, Rais wa Marekani Joe Biden amesema kuwa madhumuni yake ni kurefusha muda wa kusimamisha vita kwa kipindi kirefu kadri iliwezekanavyo ili kuruhusu mateka wengi zaidi waachiliwe huru. Nalo kundi la Hamas linalotazamwa na baadhi ya mataifa kama vile Israeli, Ujerumani, Marekani na Umoja wa Ulaya kuwa ni kundi la kigaidi, limesema kuwa lipo tayari kurefusha muda wa kuweka chini silaha kama juhudi kubwa zitafanyika kuachilia huru Wapalestina wengi zaidi kutoka Israeli. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, limeripoti kuwa Israeli imethibitisha kuwa imepokea orodha ya mwanzo ya mateka watakaoachiwa huru kutoka Gaza. Taarifa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu imesema maafisa husika wanathibitisha maelezo ya majina hayo na wanawasiliana na familia zao, na imesema kuwa mateka watakaotoka na familia moja watawekwa pamoja katika kundi moja. Kabla ya kuanza kutekeleza mpango wa kuweka chini silaha, mapigano hayo yaliendelea kwa kiwango kikubwa, huku ndege za kivita za Israeli zikiyapiga maeneo zaidi ya 300 nao wanajeshi wakikabiliana vikali karibu na kambi ya wakimbizi ya Jabalia kaskazini mwa jiji la Gaza. Hamas imesema watu 30 wameuawa katika shambulizi la Israeli kwenye shule inayohusishwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuwashughulikia wakimbizi eneo la Jabalia, japokuwa mpaka sasa hakuna kauli yoyote iliyotolewa na shirika hilo. Hadi sasa wafungwa wapatao 100 wa Kipalestina wameachiliwa huru tangu makubaliano ya pande hizo mbili yalipoanza kutekelezwa. Katika hatua nyingine, jeshi la wanamaji la Marekani limesema limekamata watu watano waliojihami kwa silaha katika Ghuba ya Aden baada ya kuikomboa meli ya Israeli iliyokuwa imetekwa nyara. Kamandi kuu ya Marekani imesema wanamaji kutoka katika meli ya kijeshi ya Marekani yaliyoashiria tatizo kutoka kwenye meli iliyokuwa ikipeperushwa bendera ya Liberia baada ya wafanyakazi wake kuripoti kuwa ilikuwa imetekwa. Tukisalia katika mzozo huo huo, raia watatu wa Thailand ni miongoni mwa mateka walioachiliwa huru katika siku ya tatu ya makubaliano ya kusitisha mpango kati ya Israeli na kundi la Hamasi, kulingana na kauli ya Waziri Mkuu wa Thailand Srettha Thavisin kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X, amesema mateka hao wameachiliwa wakiwa na afya njema na kuwa hawahitaji huduma ya kidaktari. Pia ameongeza kuwa watu hao watarejeshwa Thailand mapema iwezekanavyo. Hadi sasa raia 17 wa Thailand kuwa wakishikiliwa mateka na kundi la Hamas wamekwisha kuachiliwa huru. Hii ni Mawengi TV na mimi ni Benedicto Misana. Subscribe na kushare video zetu ili wa kwanza kupata taarifa zinazojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.